Kwanza awali ya yote tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Niliyesimama naye hapa ni brother yetu mbunifu namba moja wa nguo za harusi Bwana Kenny the Brand. Mimi nikiwa kama moja kati ya watu ambao navutiwa sana na kazi yake na alikwishawahi kunisapoti wakati naanza, nimeona ni vyema nimsindikize. Jambo lake ni moja, anarudisha kwa jamii baada ya kuwahudumia Watanzania nchi jirani na vitongoji vyake. Na kwa namna hii labda nimkaribishe mwenyewe brother Kenny awasalimie kwa haraka haraka, lakini kwa utuo, alafu tuje kuambia zaidi na zaidi. Karibu kaka Kenny.
Asante sana. Kwanza nashukuru kwa ujio wenu hapa leo. Kwa jina naitwa Kenneth Francis Ndunguru kama CEO wa Kenny the Brand. So lengo kuu ni kuweza kurudisha fadhila zangu kwa jamii katika kari yangu yote ya miaka 10. Nadhani mambo mengi sana ambayo tumeweza kufanya, tumeweza kukutana, tumeweza kufanya kazi na watu wakubwa sana katika hii tasnia ya miaka 10, bila kuweza kumsahau dada yetu, yes, Wemasepetu, yes, Mama Dangote, Auntie Ezekieli, shukrani sana.
Wataje. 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 Wow. Wataje.
Zamaladi Mketema pia nashukuru sana kwa support yenu.
Ndio.
Diamondplatnumz, Tanasha.
Wataje wote.
Yes, watu wengi nadhani ni wengi sana pamoja na waheshimiwa Joketi,
We. Kwa kweli. Wow.
pia waziri Jenista Mhagama, Humi, na bila kushukuru pia, yes, duniani kote.
Wataje wote. Na duniani kote.
Nadhani brand pia yenyewe pia inaongea na watu wanajua. Kwa hiyo nadhani unaweza kaendelea.
Yeah.
Yeah.
Ndio, na kwa namna hiyo mpango mzima baada ya kutoa na kuendelea kutoa huduma nzuri, Bwana Kenny the Brand ameamua kurudisha kwa jamii. Jambo la kurudisha kwa jamii ni jambo mtambuka kabisa. Tunapofanikiwa tusisahau kurudisha kwa jamii. Anawaalika waoka keki, ma MC, wapambaji kumbi, washona nguo wenzake kujumuika naye, kukusanya kile ambacho wamejaaliwa. Kama yeye ambavyo tayari amekwishaanza kukusanya kile ambacho wamejaaliwa na kutakuwa na siku moja maalum ambapo atakwenda kuwakabidhi watoto wenye uhitaji, ama naweza kusema watu wenye uhitaji. Ni wakati sasa wa kumsapoti Kenny kiukweli kabisa. Naona kuna wabunifu wapya wengi, na ukitazama wamepita kwenye macho ya Kenny, wamepita kwenye mikono ya Kenny. Kwa hiyo tunawaalika na utaratibu utakuwa mzuri. Kenny na jopo lake, though na mimi nitakuwepo kushuhudia. Tutapita sehemu moja mpaka nyingine, kwa kina Philly Cakes, kwa kina Shoe Saloon, kote kukusanya kile ambacho mmekipanga kiwe kama sadaka kutokana na kazi zenu, ili tukawasaidie watoto yatima.